Chaugwadu, Chaugwadu, una shida gani leo? Mbona siku ya leo toka jana, yaani uko kama mtu mwenye mawazo mawazo hivi?
Kweli siko sawa. Yaani kuna kitu kinaniumiza kichwa. Wewe acha tu kifagio.
Ni kitu gani hicho ambacho kinakuumiza kichwa?
Nakumbuka ile siku nilivyohadisia nilivyotaka kubakwa, kuna kaka alinisaidia.
Ndiyo,
Basi mara nyingi huwa nakutana na yule kaka. Lakini mara nyingi ninavyokuwa nakutana naye, mimi nakuwa katika matatizo na yeye ndo anakuwa msaada wangu. Nikajaribu kumfuatilia ili nijue chochote kuhusu yeye. Nikapata bahati ya kuonana na mdogo wake. Basi mdogo wake amenielezea vitu vingi sana kuhusu maisha ya yule kaka. Yaani hamwezi kuamini. Ana nyumba, ana magari, ana pesa na ana elimu pia. Lakini kinachonishangaza ni yale maisha anayoishi.
katika maisha kila mtu anapitia changamoto zake. Kuna muda mtu anaweza akawa na pesa, majumba na magari, lakini asije akavifurahia hivyo vitu vyake. Ila kuna muda mtu anaweza akawa maskini kabisa, lakini akafurahia uhuru wake. Lakini kwa nini ulitaka kumfuatilia huyo mkaka? Au mwenzetu tayari ushampenda? Kwa kizungu tunasema ume fall in love.
Wala sijampenda kimahusiano, ila inavyoonekana amepitia mambo mengi sana katika maisha yake. Nahisi naweza kujifunza vitu kutoka kwake.
Basi ndio mtafute ukazungumze naye.
Nibla, nakuona upo sawa. Shida ni nini mzee mwenzangu?
Ni kweli sipo sawa kabisa. Kuna mambo ya kifamilia yananiumiza kichwa.
Nidokeze basi, naweza nikakusaidia hata kifikra.
Ni kuhusu kaka yangu na mdogo wangu Chichi, lakini pia yule mwanamke ninaishi naye, kuna mambo anayafanya ambayo kwangu sio mazuri.
Kuhusu mahusiano, hiyo ni ishu nyingine kabisa. Lakini kuhusu kakako ni swala la muda tu. Mvumilie, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, ni jambo la muda, ila linaniumiza akili na moyo, kwa sababu amenikataa kabisa. Anachoamini mimi ni adui yake, na hiyo yote ni baada ya mimi kusimamia kesi ya kifo cha baba pamoja na mke wake. Kwa hiyo anaamini mimi nimechangia kwa kiasi kikubwa sana yeye kufungwa jela.
Sasa hapo kipi ambacho kinamchukiza? Maana yeye tayari ameshatoka jela.
Naweza sema anahusika pia, na nilifanya hivyo kwa kuwa sikujua ukweli. Maana niliporudi chuo Uganda nikakutana na hiyo kesi. Nilikuwa na machungu sana na kifo cha baba yangu, na kwa jinsi mfumo wa kesi ulivyokuwa, ilinibidi nimtuhumu moja kwa moja kaka yangu kuwa ni mtuhumiwa, japo ilikuwa ngumu sana kumtuhumu kwa mabaya, lakini watu wote walimwelekezea kidole yeye kuwa ni mhusika.
Sawa, acha mimi niendelee na kazi. Kuhusu Mbwela, mimi ni rafiki yangu, kwa hiyo nitamtafuta, nitakaa naye, naamini atanielewa.
Sawa, kama utakaa naye na akakuelewa, mimi nitashukuru sana ndugu yangu.
Afadhali ndugu mwenyekiti, nimekuona. Yaani hapa nimetoka ofisini kwako, nilikuwa nakutafuta kweli.
Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo bwana. Mimi nimeibiwa sabufa yangu.
Hiyo sabufa ilikuwaje mpaka ikaibiwa? Je, uliacha sehemu au ilikuwa ndani? Na kama ilikuwa ndani, wamevunja mlango au wamevunja dirisha?
Hamna, hawajavunja mlango wala kuvunja dirisha. Walikuja bwana dada hawa wawili wakanivamia ndani kwangu. Wakanipiga, wakanipiga, nikazidiwa nguvu, wako wawili. Umeelewa? Wakawa wamechukua sabufa yangu. Sasa mimi kile kitendo sijapenda. Sasa nikaona kuna vyombo vya dola. Na sio kama nilikuwa siwezi kuwapiga, nilikuwa naweza. Ila sasa si unajua vyombo vya dola vipo, sheria zipo. Mimi nikaheshimu sheria.
Umeona? Hasa ndio maana nimeona nikutafuta ili tujue tunafanyaje kuhusu kuirudisha sabufa yangu mimi. Nilikuwa napenda kusikiliza mziki. Kuna mtu anasikiliza nyimbo za Remmy Ongala, za Lucky Dube. Sasa wameshachukua.
Je, ukiwaona unawajua hao madada waliokuja ndani kwako na kukupiga na kuchukua sabufa?
Ndio. Nikiona mimi nawajua ni vidada tu vimara fulani hivi havina kazi ya kufanya. Sasa vimekuja kuchukua sabufa yangu mimi kijana. Si unajua si vijana tunaojipanga kidogo, tunaanza tunanunua kigodoro, kisabufa, umeona? Nilikuwa nimepanga kidogo nichukue na ka TV, sasa wameshachukua sabufa. Si unajua sisi vijana tunajitafutia riziki, wanakuja kuturudisha nyuma, eh? Sisi ndio nguvu kazi ya vijana. Sasa walivyonirudisha tayari, sasa wameshaporomoa nguvu kazi ya vijana, maendeleo.
Hakuna sababu yoyote iliyosababisha kuja wao ndani kwako na kuchukua hiyo sabufa, maana nyinyi pia ni vijana, mna changamoto zenu za mitaani. Inawezekana huyo binti mpaka anafikia kuja kuchukua sabufa ndani, kuna sababu hapo.
Mimi yani kuhusu sababu mimi nilikuwa zinaona haina umuhimu sana wewe kufahamu kwamba ni sababu gani. Lakini cha umuhimu ni wewe kuangalia namna gani mimi naipata sabufa yangu. Yaani uangalie na wahukumu vipi wale wadada.
Wewe umesema unajua hao madada?
Ndio.
Basi sawa, nenda, ukiwaona washike mkono walete ofisini.
Sasa mwenyekiti, sheria gani hiyo unaniambia? Sasa mimi nianze kuwatafuta kweli? Yaani sio kwamba labda ni issue muhimu sana mimi kwanza kuwatafuta. Labda cha kusaidizana tufanye kitu kimoja. Mimi na wewe mguu kwa mguu tuchukue labda na mgambo tuwatafute wale wadada ili mtaa kwa mtaa tu, chaka tu chaka wanasema. Ili tuwatafute kwa pamoja, tukiwaona tuwashike. Sasa mimi tena naweza kuwatafuta peke yangu kweli? Itakuwa sio haki. Hata wanaweza wakaniitia mwizi kwa sababu sitakuwa peke yangu. Wanaweza wakaniitia mwizi na nikapigwa. Sheria haitanizingatia vizuri. Watajua kweli watu mimi ni mwizi, kumbe natafuta haki yangu mimi, sabufa yangu ile. Na ilikuwa ni sabufa kali, eh? Bado hata maboksi yalikuwepo ndani. Mwenyekiti.
Mimi nina kazi nyingi za kufanya. Si unajua kuna watu wengi sana wanahitaji huduma yangu. Nenda mtaani, utakapowaona wakamate, njoo nao ofisini.
Sasa ndugu mwenyekiti, sasa mimi nitawashikamata vipi sasa? Si hata wajumbe wapo. Nikabidhi hata wajumbe wawili basi.
Vipi, mbona nishangaa hivyo?
Samahani kama nikufananisha, we ni Mbwela?
Ndio mimi Mbwela. Vipi kwani? We ni nani?
Mimi naitwa Faidha. Kuna kipindi niliachwa na mume wangu, nikawa na matatizo ya kisaikolojia, ulinisaidia.
Oh, sawa, nimekukumbuka. Shida nini?
Kuna rafiki yangu pia ana matatizo yale yale kama ulionisaidia mimi. Nilikutafuta sana ili uweze kumsaidia, lakini sikukupata. Lakini leo nashangaa na kuona upo katika hali kama hiyo. Nashangaa sana. Uko sawa kweli? Au kuna kitu gani kimekukuta?
Nimeachana na hizo kazi.
Dada, vipi? Amekufanya nini yule jamaa? Mbona kama unamshangaa sana?
Hajanifanya kitu chochote kibaya.
Ah, vipi? Kwani unamfahamu?
Ndio namfahamu yule mwanasaikolojia, kuna kipindi aliwahi kunisaidia, lakini leo nashangaa yupo katika hali kama ile, na leo nilikuwa nahitaji msaada wake. Kwani wewe unamfahamu yule?
Mimi mwenyewe hata simfahamu. Nahitaji kumfahamu. Kajua labda nawe unamfahamu. Ila pole.
Vipi?
Safi, uko poa?
Mimi niko poa. Tangu nisumbue siku zote ukiwa unanitaka. Kwa hiyo leo nimekuja. Na hapa nilikuwa nakuja geto kwako.
Yaani geto kwangu, yani unaona umenikubalia.
Ndiyo, nimekubalia.
Hai. Sema umekuwa inaona leo ndio umekuja kuona kwamba mimi ni handsome.
Nimetafakari. Nimeona wewe ni mwanaume mzuri sana, handsome, ambao unafaa. Ndio maana nimekuja.
Unasema kweli?
Ah, acha maneno mengi basi. Au kuna mtu anamsubiria?
Hamna, niko free. Yaani niko free kabisa.
Basi twende.
Ila sabufa yangu sijui nitampata tena yule.
Nani huyo?
Hamna. Twende, twende, haina shida.
Basi twende.
Tapata sabufa nyingine, twende.
Msichana, shida sio pesa, shida ni huduma yako tu.
Kama ni huduma, basi hapo umefika mahali pake. Ni wewe tu kuniambia tunaenda wapi. Tunaenda hotel, tunaenda guest au nyumbani kwako.
Wow, vizuri vizuri sana. Sio mimi ambaye natakiwa kupewa huduma hiyo.
Kama sio wewe, basi nani anahitaji huduma hiyo?
Vizuri, ni mdogo wangu, ana matatizo kidogo ya kiakili, hivyo hana uwezo wa kuzungumza na mwanamke akamapproach kwa ajili ya yeye kujitekelezea mahitaji ya kimapenzi. Natumika mimi kama kaka yake ili kuweza kumnusuru na hayo matatizo aliyonayo. Kwa hiyo basi, mtoto mzuri, kama upo tayari, basi nipo tayari kukupa pesa yoyote, muhimu wewe kukubali tu, ili uweze kwenda kumridhisha mdogo wangu.
Kwa hiyo unamaanisha naenda kutembea na chizi?
Actually sio chizi, kidogo tu amepata na matatizo ya kiakili. Sio kila anayepata matatizo ya kiakili anakuwa chizi basi, eh?
Basi sawa, mimi nimekubali kwa sababu mpunga upo fresh tu.
Usiwe na wasiwasi, hakikisha unamhudumia vizuri mdogo wangu.
Kwenye huduma paka fika. Hapa ndo mahali pake.
Yes, vizuri, tunaweza kuondoka
Sawa.
basi, hakuna shida. Hakikisha unamchangamsha.
Usijali. Chaugwadu vipi?
Fresh, wewe unampeleka wapi ndugu yangu?
Kipi usichokijua? Tupo kwenye biashara, anaenda kutekeleza biashara yake sasa.
Kifagio, nisikilize, achana na hili dili, twende nyumbani.
Sikia ngombe mwanangu. Lini la maana alafu la hela kinyama, naenda kupiga dakika hizi.
Kifagio, nisikilize mimi, huyu sio mtu mzuri, achana na hili dili, twende nyumbani.
Emsikia, nisikilize wewe msichana, kipi usichokijua? Unataka kumwambia nini? Huyu nimeshamwambia kila kitu, vyote anavijua. Una wasiwasi gani sasa? Tuondoke.
Unataka nizungumzia papa au kwamba atakavyoenda huko nini kitamkuta?
Haijalishi, nilishamwambia ukweli kwamba anaenda kufanya mapenzi na chizi, mdogo wangu, mtu ambaye hana akili timamu. Nini unataka?
Hiyo mimi sitaki kujua na wala sitaki kuongea sana. Tuondoke nyumbani Kifagio.
Karibu bwana Zamra, jisikie kama upo nyumbani. Yaani kwa free.
Asante.
Si unajua bwana sisi vijana ambao sasa hivi tunaanza maisha na kigodoro hiki. Alafu unajua nilikuwa nishanunua na sabufa. Nilikuwa nimeshanunua na sabufa kabisa, sema ndo hivyo, vitu vya umeme hivi. Ikaharibika, nimechomeka tu waya, sika piga shoti. Umeona, kwenda kwa fundi ananiambia sijui kuna bandama mwe limeharibika, sijui kuna pupu. Sasa Vyombo hivi vya umeme na vyenyewe ni kama binadamu tu. Ukisikia IC ndo bandama kwa binadamu, si unajua? Sasa vitu vya umeme, basi nimepeleka kwa fundi huko, nataka nijichange change, nitaichukua taileta. Na mpango wa kubandika ka screen pale. Kaa mtu naangalia, si unajua maisha ndo tunaanza mdogo mdogo. Sisi ni vijana tunajenga taifa, ila jenga na kwako kwanza.
Ni vizuri na pia hongera, maana kujipanga kabla hujapata familia yako.
Ni jambo jema. Na mimi sasa nategemea kutengeneza familia na wewe sasa. Sasa hebu niambie, kwa nini kipindi chote kile ulikuwa unanizungusha zungusha, eh? Nahangaika, unanizungusha, shida ilikuwa nini? Au labda sikuwa handsome sana kipindi kile. Unajua tena sometime kuna muda mtu unaweza labda nikuja kutongoza asubuhi nimeamka sura inatisha hizi hazieleweki. Ilikuwaje?
Hapana, unajua sisi wasichana tuna kodi zetu. Hatuwezi kumkubali mwanaume kabla hatujamfuatilia. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nakufuatilia na nilivyoona unafaa, ndio maana nimekuja.
Kumbe nilikuwa nipo kwenye kuchunguzwa, yani unaangalia kwamba nakupenda au labda nakujaribu, si ndio? Basi tusiongee sana. Yaani kwa jinsi mimi nilivyokuwa nakufuatilia na kutamani, eh? Umejaa mtoto, umejaliwa mtoto mashallah. Sogea, sogea, usiogope, sogea. Vipi, nywele zinauma? Zamra. Zamra. Shida nini? Zamra. Kumbe. Jamani. Hivi si shuzi la ngomani sasa. Ina maana siku zote zilikuwa ni mtego au?
Mbwela Kilapo, nimekuita kwa jina lako kwa sababu ulishakikataa cheo chako kwangu, kwa sababu mimi ni adui yako. Sawa, nimekubali mimi ni adui kwako, lakini leo hii nakiri kwako kwamba vita niliyoianzisha imenizidi kiwango, kwa sababu hii vita inanitafuna kiakili na kimoyo, hivyo sina budi kutupa silaha chini. Mimi ni mateka kwako kaka, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea, ili na mimi nipate uhuru wa nafsi na moyo.
Kwani unahisi umenikosea?
Ndiyo, nimekukosea tena sana tu, na sio wewe tu, hata nafsi yangu pia nimeikosea sana, na ndio maana naomba unisamehe, angalau nijaribu kufuta makosa yangu.
Unadhani unaweza ukafuta makosa ambayo umenikosea na unaweza kuyabeba yale maumivu yote ambayo mimi nilipitia?
Ndiyo, naweza kufuta angalau nusu ya makosa yangu, na nipo tayari kufanya chochote kile utakachoniambia ili nikuonyeshe udhati wa moyo wangu.
Sasa sikia, fanya hivi, nenda mahakamani, nenda kaombe nafasi ya kwenda kukaa jela angalau miezi 3 tu, alafu ukirudi nitakuwa nimekusamehe.
Chaugwadu, unajua umenikosea sana kuniharibia dili langu.
Ndiyo, nimeharibu dili lako, lakini kwa sababu ya kuokoa maisha yako.
Kuniokoa kivipi yani?
Nisikize nikwambie, yule kaka na mdogo wake ni chizi, Na mara nyingi huwa anatafuta wanawake ili wakamridhishe mdogo wake. Na mara nyingi huyo mdogo wake akishatembea tu na mwanamke, yeye anapata nafuu ya uchizi, wewe unakuwa chizi. Na yule kakake huwa anatumia pesa nyingi sana kumtafutia mdogo wake wanawake kila kipindi kinavyofika. Yaani yule kaka inaonekana ana siri nzito dhidi ya mdogo wake, ndio maana anamfanyia yote hayo.
Kivipi yani? Na wewe umejuaje mambo yote haya?
Unamfahamu Kachumbali?
Kachumbari si yule dada ambaye ni chizi chizi, huwa mara nyingi unamsaidia anapokuwa na matatizo.
Ndiyo. Basi yule alikuwa mzima kabisa. Basi yule kaka alimchukua Kachumbali na kumpeleka kwa mdogo wake. Ndio maana unamuona chizi mpaka leo, na ndio maana nilipokuona nikakuzuia. Yule kaka mimi alishanitafutaga. Si unakumbuka kuwa Kachumbali nishawahi kuishi naye nyumba moja kabla ya kuwa chizi? Kwa hiyo namfahamu vizuri sana. Isije ikatokea siku ukakubali kwenda. Na sio kila dili lazima ulifanye kifagio. Kuna vitu vingine lazima vipite.
Jamani, mmeongea maneno mazito sana mjue. Huyo mkaka yani yupoje yupoje kwanza? Mwenyewe asije akanikuta.
Sikia nikwambie udugu wangu. Yaani haina hata haja ya kukuelezea. Yaani kukutana na huyo mtu, yeye mwenyewe anaanza kujielezea. Ataanza kukwambia oh, na mdogo wangu chizi chizi, pia atakwenda naye ukalala naye. Kwa hiyo haina hata haja ya kujielezea. Wewe sasa mwenzetu, jichanganye kikakurambe. Utakuta unalokota makopo huko barabarani.
Afadhali hata anavyojieleza kwa kweli.
Kikubwa tu kuweni makini.